Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ambapo unaendelea kutusikiliza, majina yangu naitwa Pastor Elisha Giligili wa kanisa la Living Water International Ministry. Tunapatikana pale katika eneo la Mkwajuni Center, maeneo ya Mongolo, mtaa wa Nyashimbi jilani pale, mtaa unaitwa Mkwajuni Center. Ndipo tuko mahali hapo. Ninayo furaha kubwa ndani ya moyo wangu siku ya leo kutaka kuzungumza na wewe kuhusiana na ujumbe ambao umesumbua sana moyo wangu. Ni ujumbe ambao umetamani sana kutoka, lakini Mungu ameachilia wakati huu na saa hii ndipo tunakutana kusikiliza ujumbe huu. Naomba nikusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, majina yangu naitwa Pastor Elisha Giligili. Ninachukua fursa hii kukukaribisha katika somo muhimu sana. Naomba usikilize somo hili mpendwa kwa utulivu. Ulisikilize somo hili kwa moyo ulio tayari kusikia. Ninaamini somo hili litaenda kugusa maisha yako na kubadilisha namna unavyofikiri kwa viwango vikubwa. Ni imani yangu, kama ni mzazi unasikiliza kipindi hiki, basi wakaribisha na wengine. Mwambie mwanao, kama una watoto, wewe ni mfanya biashara, ni kijana umemaliza masomo, ni kijana uko shule ya sekondari, uko chuo, ni mfanya biashara umeanza biashara, uko kwenye eneo lolote, ni kiongozi, ni mtu ambaye unashughulika na kitu chochote. Ujumbe wa somo hili ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwako. Jitahidi uweze kupata somo hili na liweze kukubariki. Lisikilize kadiri jinsi ambavyo Mungu atakupa nafasi ya kusikiliza. Baada ya kusema hayo machache, naomba nikueleze kuhusiana na kile tunachojifunza leo. Lakini kabla ya yote nitakutajia namba yangu ni 0764 600 600, 0764 600 600. Hii ndio namba ya simu tutakayoweza kuwasiliana wakati wowote wa ushauri, wa maombezi na maombi. Lakini baada ya ujumbe huu, naamini kuna kitu Roho wa Mungu atakusemesha. Basi tumshukuru Mungu kabla ya kuingia kwenye kusikiliza ujumbe wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu wetu ketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya saa hii njema ambayo umetupa kuweza kukutana tena kupitia kwenye madhabahu hii ya hewani, ili tuweze kujifunza kulingana na ujumbe ambao umenipa mtumishi wako. Nami ninamwombea msikilizaji anayesikiliza kipindi hiki, e Bwana, kafungue ufahamu wa akili zake aweze kuelewa ujumbe huu. Kampe nguvu ya kufikiri na kuchukua hatua kupitia ujumbe huu. Najua Baba umenipa ujumbe huu kwa ajili ya watu wako. Umesema ni kwa ajili ya watu wa Kahama, lakini pia ni kwa ajili ya Watanzania wengine kutoka maeneo mengine. Lakini ninakushukuru Mungu kwa sababu umetupa hii nafasi ya kujifunza ujumbe huu ambao utaenda kubadili maisha yetu kuanzia sasa na kuendelea. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunaomba na kushukuru. Na wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Popote ulipo, naomba tuseme amen, kwa sababu Mungu ametupa ujumbe huu kwa kusudi maalum. Ni ujumbe maalum kwako unayetusikiliza. Ni ujumbe maalum sana. Somo letu lina kichwa kinachosema kuzijua nyakati na majira ili kufahamu nini cha kufanya. Kuzijua nyakati na majira ili kufahamu nini cha kufanya. Tutasoma kutoka katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati sura ya 12. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Kisha tutaluka mbele kidogo kwenda kwenye mstari ule wa 31 mpaka 33. Neno la Mungu linasema, na hizi ni hesabu za vichwa vya watu wenye silaha za vita waliokuja Hebron kwa Daudi ili kumgeuzia ufalme wa Sauli sawasawa na neno la Bwana. Wana wa Yuda waliochukua ngao na mkuki walikuwa 6,800 wenye silaha za vita. Wana wa Simeon waume mashujaa wa vita 7,100. Na ule mstari wa 31 unasema, na wanusu kabila ya Manase 18,000 waliotajwa majina yao, ili waje kumtawaza Daudi awe mfalme. Ili waje kumtawaza Daudi awe mfalme. Mstari wa 32 unasema, na wa wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Nitaurudia tena mstari huu. Na wa wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Mstari wa 33. Wazablon watu wawezao kwenda pamoja na jeshi, hodari wa kupanga vita, wenye zana za vita za kila namna 50,000, askari wastadi wasiokuwa wenye moyo wa kusitasita. Wasiokuwa wenye moyo wa kusitasita. Lakini andiko kuu ni mstari wa 32. Na wa wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Somo letu lina kichwa kinachosema kuzijua nyakati na majira ili kufahamu nini cha kufanya. Kama kuna kitu ambacho tunapaswa kumwomba Mungu sana katika kila kizazi ni kujua nyakati, kujua muda, kujua kipindi cha wakati ambao unaishi, majira na wakati, ili ujue kitu cha kufanya. Kujua nyakati na majira, hii ilikuwa ni zawadi kubwa ambayo Mungu huwa anaitoa katika kila kizazi. Unaposhindwa kujua majira na nyakati ulizomo, hauwezi kujua kitu cha kufanya. Ukijua majira na nyakati, vitakuongoza na kujua ufanyeje, hata katika masuala ya biashara na uchumi. Na leo nataka tuongelee eneo hilo kulingana na Roho Mtakatifu ambavyo amekuwa akinisemesha kuhusiana na ujumbe huu. Kila kitu, kila fursa, kila mafanikio yamefungwa ndani ya wakati na majira. Ili uweze kufanikiwa kwenye majira, ni lazima ujue yale majira uliomo, ujue ule wakati uliomo, ujue kitu cha kufanya. Ndio maana kuna biashara zingine ni biashara za wakati, zinaitwa biashara za msimu. Ni kwa sababu kuna msimu wake. Kama watu wanaofanya biashara za nguo, wanaofanya biashara za maduka ya nguo, ukiwauliza ni kipindi gani kizuri cha biashara, watakwambia ni katika msimu wa sikukuu. Kipindi cha sikukuu kinapokaribia ni kipindi ambacho tunafanya biashara sana, kwa sababu kila mzazi anakuwa anahitaji kuwanunulia watoto wake nguo kwa ajili ya sikukuu. Na ndio maana utakuta hata baadhi ya vitu vinapanda bei kwa sababu ya msimu na majira yake. Kwa hiyo majira na nyakati ndivyo vimebeba mafanikio. Hapa tunaona habari ya wana wa Israeli. Hiki kilikuwa ni kipindi kigumu ambacho walikuwa hawajawahi kukutana nacho katika taifa lao. Mfalme wao alikuwa amekufa vitani. Mfalme Sauli ameuawa vitani pamoja na watoto wake. Na kama jinsi ilivyokuwa sheria ya ufalme mpaka leo kwamba mfalme anapokufa atatafutwa mtoto wake aliye hai ili aweze kulisi nafasi yake, aidha awe wa kiume ama wa kike. Hata kama hayupo mtoto, basi ataangaliwa wa ukoo wake, ili kusudi ufalme uendelee kukaa kwenye ile familia na ule ukoo.
Hicho ndicho kilikuwa utamaduni na sheria. Lakini katika majira kama haya, mfalme amekufa, taifa linajiuliza litafanya nini? Ndipo wakakumbuka kabila la wenzao, wana wa Isakari. Hawa walikuwa wamepewa ujuzi na Mungu wa tofauti. Ujuzi wao ulikuwa ni kujua nyakati. Walikuwa na akili ya kujua majira na wakati wa muda, kitu ambacho tunakihitaji hata kwenye maisha yetu leo. Walipowafata ndugu zao na kuwauliza nini kinafuata, wana wa Isakari waliwaambia huu ni wakati wa kuuhamisha ufalme kuupeleka kwa Daudi. Daudi alikuwa yuko Hebron. Maandiko yanasema baada ya kuwa wameelezwa wote wana wa Israeli, wakachukua maamuzi kutoka kwenda kwa Daudi kwa ajili ya kwenda kumkabidhi ufalme. Hili ni jambo zito sana. Ndio maana maandiko yanaanza kwenye mstari tulioanza kusoma, mstari wa 23 unasema, kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati sura ya 12 mstari wa 23, na hizi ni hesabu za vichwa vya watu wenye silaha za vita waliokuja Hebron kwa Daudi ili kumgeuzia ufalme wa Sauli sawasawa na neno la Bwana. Wana wa Isakari walikuwa wamewaambia ndugu zao kwamba ni kweli ufalme unatakiwa kuendelea kudumu kwenye familia ya Sauli, lakini huu ndio muda ambapo ufalme unatakiwa kutoka kwa Sauli uende kwa Daudi, kwa sababu Daudi alishapakwa mafuta, alishachaguliwa na Mungu kwa ajili ya kushika nafasi ya kiti cha ufalme. Huu ndio wakati, wala msijiulize chochote, wala msisite, chukueni hatua. Ndio maana tunaona watu maelfu kwa maelfu wakiondoka. Tunaona kwenye ule mstari wa 24 unasema, wana wa Yuda waliochukua ngao na mkuki walikuwa 6,400 wenye silaha za vita. Na mstari wa 25 unasema, na wana wa Simeon waume mashujaa wa vita 7,100. Yani lilikuwa ni jambo zito, wanakwenda Hebron kwa Daudi kwa ajili ya kwenda kumtangaza kuwa ndiye mfalme wa Israeli yote. Ni kwa sababu kuna ndugu zao walikuwa wanajua majira na nyakati. Wanajua majira. Majira yanapobadilika na fursa zinabadilika. Msimu unapoondoka hata biashara zingine zinafungwa kwa sababu majira yamebadilika. Wana wa Isakari walikuwa wanajua majira, ndiyo maana waliondoka na kwenda kwa Daudi kwa ajili ya kwenda kumgeuzia ufalme. Mstari wa 31 unasema vizuri sana, unasema ya kwamba na wanusu kabila ya Manase 18,000 waliotajwa majina yao, ili waje kumtawaza Daudi awe mfalme. Waje kumtawaza Daudi, waje kumtangaza Daudi ili awe mfalme. Jambo la kwenda kumtangaza mtu ili awe mfalme sio jambo dogo, hususan linapokuwa limetokea katikati ya mambo magumu, katikati ya wakati mgumu. Mfalme amekufa vitani, watu wanajiuliza nani anachukua nafasi yake. Ni wakati mgumu sana. Nataka nikwambie, katika majira na vipindi vigumu ni pale ambapo rais aliyeko madarakani ama kiongozi mkuu wa taifa aliyeko madarakani anapokufa ghafla, taifa linapita kwenye sintofahamu. Ilitokea mwaka 1963 katika historia ya taifa la Marekani, ambapo rais wao waliyekuwa wakimpenda, rais wa 35 wa Marekani aliyekuwa anaitwa John F. Kennedy, alipouawa kwa kupigwa risasi. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 1963 katika mji ule wa Dallas. Taifa zima liliingia kwenye sintofahamu. Watu wanajiuliza nini kinafata.
Tumezoea kuona rais anapoapishwa kunakuwa na wageni kutoka sehemu mbalimbali, kunakuwa na marais wamealikwa kutoka nchi na nchi, lakini sio katika wakati wa matatizo magumu. Huwa hakuna sherehe kama hizo. Katika kipindi hiki taifa la Marekani liliwaza, wakatafakari, viongozi wakuu wa ngazi za jeshi wakaangalia nini cha kufanya kabla hawajaendelea na ratiba zingine za msiba. Ndani ya masaa 2 na dakika 8, aliyekuwa makamu wa rais wa John F. Kennedy ambaye alikuwa anaitwa Lyndon B. Johnson ilibidi aapishwe kuwa rais mteule wa taifa la Marekani. Aliapishwa akiwa angani na akiwa amepanda kwenye ndege ya kijeshi, ndege ya kivita, Air Force One. Anaapishwa rais akiwa kwenye ndege ya kivita na ndege ikiwa juu angani, kwa sababu wanajua huu ni wakati mgumu katika taifa. Taifa linaomboleza, taifa limeshikwa na mshtuko, hatujui nini kitafuata na hatuna rais. Ni lazima rais mpya aapishwe na ndio tuendelee na mambo ya msiba mwingine. Nataka nikwambie, walikuwa wanajua nyakati, wanajua kile kipindi. Hiki sio kipindi cha sherehe ya rais anaapishwa, hiki ni kipindi cha dharura kwenye taifa. Kwa hiyo wakati wa dharura yoyote wanahitajika watu ambao wanaweza kuelewa, wenye akili ya kupambanua. Nataka kuzungumza kulingana na ujumbe huu, kuzijua nyakati na majira ili kufahamu nini cha kufanya. Kuna mambo ambayo yanatokea sasa na nataka uweke akilini. Kama ni mzazi unasikiliza ujumbe huu, kama ni kijana uko shule, kama ni kijana umemaliza masomo, uchumi wa dunia unabadilika sasa. Uchumi unaenda kubadilika na unaingia katika uchumi wa kidigitali. Huu ni uchumi mpya kabisa ambao unakuja. Na taifa letu la Tanzania, ninamshukuru rais aliyeko madarakani, maana tayari ameshaainisha mpango mkakati wa kuifanya Tanzania kuwa ya kidigitali kwa miaka 10 kutoka mwaka 2024 mpaka mwaka 2034. Uchumi wa kidigitali unatakiwa kuwa sehemu ya uchumi wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mambo haya yanapobadilika, nini cha kufanya? Huu ni wakati wa kujiandaa. Ni wakati wa kujifunza kuhusiana na ujuzi katika uchumi wa kidigitali. Kama ni kijana unanisikiliza na uko na umri chini ya miaka 40, sikiliza huu ujumbe tena na tena na tena. Kama ni mzazi unanisikiliza na uko na watoto, uko na vijana, huu ni wakati wa kuwataka watoto waweze kujifunza masuala ya uchumi wa kidigitali. Kuna mambo yanakuja huko mbele ya safari. Kuna vitu vinaitwa artificial intelligence, akili mnemba. Kuna robot zinakuja, kuna mambo makubwa yanakuja. Lakini kama tutakuwa hatujajiandaa, usipojiandaa, nyakati hizo zitakuja na kukuvamia. Ni wakati sasa wa kuchukua hatua na kujifunza mambo ambayo yatakuja baadaye. Kuzijua nyakati na majira. Kuzijua nyakati na majira. Tunaongelea mambo mazito ya wakati unaokuja, mtu wa Mungu. Tunaongelea mambo mazito. Ujumbe wangu ni kwamba yeyote anayeweza kuzisoma nyakati za mabadiliko na kuanza kujiandaa atakuwa kiongozi juu yake. Hawa wana wa Isakari halikuwa ni jeshi kubwa, walikuwa ni watu wachache tu, wanatajwa watu 200. Huu ulikuwa ni idadi ndogo kulingana na wale waliokuja kwa ajili ya kumtangaza Mfalme Daudi. Hawa walikuwa na ujuzi, wana ufahamu wa kujua nyakati. Maandiko yanasema, neno la Mungu linasema walikuwa na akili za kujua nyakati. Walikuwa na akili za kujua nyakati. Kama unafanya biashara, sikiliza, ni wakati wa kufikiria mbali zaidi. Ni wakati wa biashara yako sasa kuipeleka kidigitali. Ni wakati wa kuanza kujenga majukwaa ya kidigitali. Anza kuitangaza biashara yako mbali zaidi. Usiangalie watu waliokuzunguka katika mji uliopo. Kama upo Kahama, usitazame watu wa Kahama tu, tazama watu wa mbali zaidi, kwa sababu tunaishi kwenye kipindi cha teknolojia. Tunaishi kwenye kipindi cha Teknolojia. Tambua haya ni majira mengine kabisa. Uchumi wa kidigitali unaongozwa na data. Uchumi wa kidigitali unaongozwa na data. Usiingie katika mtandao kwa ajili ya kujifurahisha. Ingia kwenye mtandao kwa ajili ya kujifunza ujuzi. Jifunze mambo yaliyoko mbele yanayokuja. Jua hizi nyakati tulizopo. Nataka nikwambie, wakati wa taifa na dunia vilipokuwa vinapita kwenye corona, kipindi cha corona ambapo kulikuwa na lockdown kwenye nchi nyingi duniani, kuna watu wengine walitajirika. Kuna watu wengine utajiri wao uliongezeka. Ni kwa sababu walikuwa nyumbani lakini bado walifanya kazi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, zijue hizi nyakati. Zijue hizi nyakati. Huu ni mzigo ambao Roho Mtakatifu amenipa ndani yangu niweze kusema na wewe. Na mimi kwa kuelewa mzigo huu na uzito wa mzigo huu, ninayo nafasi kwa mtu yeyote katika kanisa letu la Living Water International Ministries pale Mkwajuni. Tutaanza madarasa rasmi kabisa ya kujifunza masuala ya uchumi kidigitali katika Biblia. Neno la Mungu na uchumi linasemaje? Ni kwa sababu pasipo kujua nyakati tutajikuta tunapita kwenye wakati mgumu. Wewe ambaye unasema huu ujumbe ni wa kwako, ninakuomba, unaamini kwamba ni wakati wa kujifunza habari za uchumi wa kidigitali, ni wakati wa kutoka usingizini. Ninakupa namba yangu, naomba tuwasiliane. Namba yangu ni 0764 600 600 600 600, 0764 600 600. Naitwa Pastor Elisha Giligili. Nataka nikwambie, tumesoma hii habari ya wana wa Isakari. Ni watu waliokuwa na akili za kujua nyakati. Ukiangalia katika kile kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo, kila kitu kina majira yake. Kama ni biashara ina majira yake. Kama ni masomo kuna majira yake. Wewe ambaye uko shule sasa, angalia kile unachokisoma leo. Wewe ambaye unataka kujiunga na chuo, angalia yale maarifa unayoenda kujifunza leo. Miaka 10 ijayo, miaka 5 ijayo, yatakuwa bado na msaada kwako. Usiangalie leo, angalia mbele zaidi. Open your eyes, fungua macho yako. Fungua macho yako, utazame mbali zaidi. Usiangalie leo. Ni jambo la kuhuzunisha tunapoona vijana wametoka chuo, wamemaliza elimu za vyuo vikuu na wapo nyumbani hawana kazi, hakuna ajira. Ajira walizozisomea leo hazipo. Mambo yamebadilika na bado kuna mambo mengi yatabadilika. Tunaenda kuingia kwenye uchumi wa kidigitali. Tunaenda kuingia kwenye uchumi wa kidigitali, uchumi ambao unaongozwa na data, uchumi ambao unaongozwa na akili mnemba, akili bandia zinaitwa artificial intelligence. Kuna kazi nyingi sana zitaondoka, kuna ajira nyingi sana zitaondoka. Ni kwa sababu ni wakati wa mabadiliko, ni wakati wa mabadiliko. Neno hili la Mungu linakuja kwako kwa makusudi. Nataka ulielewe, mtu wa Mungu. Ninapenda kukukaribisha katika kanisa la Living Water. Tumemlilia Mungu kwa ajili ya majira haya. Mungu amesema nasi neno ambalo nataka ulishikilie kwenye moyo wako. Ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia, ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 3 na ule mstari wa 15, sura ya 3 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema katika kitabu hiki, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Naomba nirudie mstari huu na ninakuomba uandike pembeni ili uweze kuurudia tena na tena.
Neno la Mungu linasema, Mungu mwenyewe anasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Mungu ameahidi kukupa wachungaji watakao kulisha kwa maarifa na fahamu. Hizi ni nyakati za kula chakula cha maarifa. Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mpendwa, sitaki mabadiliko ya kiuchumi yaje ya kukute hujapata taarifa hizi na maarifa tunayokueleza. Tutakuwa na wakati wa kujifunza masuala ya uchumi wa kidigitali na mabadiliko ya uchumi kibiblia kila siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano katika kanisa la Living Water. Nataka wewe uliye tayari, tunakukaribisha kwenye masomo haya. Ni bure kabisa. Masomo haya na mafundisho haya ni bure kabisa. Wewe unayesema upo tayari kujifunza neno la Mungu kuhusiana na uchumi katika nyakati hizi na majira tunayoishi, andika namba hii 0764 600 600, 0764 600 600. Kuna mabadiliko mengi yanakuja, na hasa katika eneo la uchumi. Roho wa Mungu amenisemesha sana kuhusiana na neno hili, na ndio maana ninakusihi ujumbe huu usikilize sana popote ulipo. Huu ni wakati ambapo unahitaji maarifa zaidi kuliko chochote. Kama ni mfanya biashara, unahitaji maarifa ya eneo la biashara yako. Kama ni mtumishi wa Mungu, unahitaji maarifa katika utumishi wako. Kama ni kiongozi wa serikali wa ngazi yoyote, unahitaji maarifa katika eneo lako. Na Mungu amesema atatupa wachungaji wampendezao moyo wake, watakao kulisha kwa maarifa na ufahamu. Ni maombi yangu kwa Mungu niwe miongoni mwa wachungaji hao watakaowalisha watu wake maarifa na ufahamu. Kama unatamani kula chakula cha maarifa, neno la Mungu lililojaa maarifa, basi ninakukaribisha sana. Kanisa letu linakufaa. Kama unahitaji maarifa, tunaishi kwenye wakati mgumu sana. Mzazi unayenisikiliza, kijana uliye chini ya miaka 40, kijana uliyeko chuo, uliyeko sekondari, fungua masikio yako vema. Jiandae kwa ajili ya uchumi wa kidigitali. Kama jinsi ilivyokuja corona na ikaleta mabadiliko makubwa, uchumi unaokuja utaleta mabadiliko makubwa. Mfanya biashara, jitahidi biashara yako iingie katika mfumo wa kidigitali. Tangaza kidigitali, wafikie watu wengi. Angalia hivi sasa mataifa yanayozalisha bidhaa yatatumia uchumi wa kidigitali kuleta bidhaa zao kwenye mataifa ambayo yatakuwa hayajajiandaa kwenye mfumo wa uchumi wa kidigitali. Ninakusihi wewe uliyepata nafasi ya kusikiliza ujumbe huu, bado ninayo mengi sana ya kusema na wewe, lakini nachotaka kukwambia, rudi kusikiliza ujumbe huu wa wana wa Isakari. Neno la Mungu linasema, na wa wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na majira. Wenye akili za kujua nyakati na majira. Mungu alikuwa amewapa zawadi hii. Hii ni zawadi ambayo inahitajika katika kila kizazi. Ni zawadi ya pekee sana. Kama tulivyoona katika mifano iliyopita, tumeona jinsi ambavyo wana wa Isakari walivyowaambia ndugu zao, huu ni wakati wa kuhamisha ufalme kutoka katika familia ya Sauli na uende kwa Daudi. Ndiyo maana wengine wote waliambatana kwenda kwa Daudi. Daudi alikuwa yuko Hebron, anaishi mbali na wao, lakini kwa sababu kuna watu walikuwa wanajua muda na majira, walienda na kumfata. Mungu akubariki unaposikiliza ujumbe huu. Namba zangu ni 0764 600 600. Naitwa Pastor Elisha Giligili, 0764 600 600. Tunapatikana katika mji huu mzuri wa Kahama. Tupo maeneo ya Mongolo, Nyashimbi pale Mkwajuni Center, ndipo kanisa letu linapopatikana. Kwenye mitandao ya kijamii natumia Elisha Giligili, Facebook, Instagram natumia Elisha Giligili, YouTube pia natumia Elisha Giligili. Mungu wa mbinguni akubariki, akupe kuuelewa ujumbe huu katika jina la Yesu. Amen.